السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإن تقواه توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصيته توجب العذاب الأليم. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba yetu ya Ijumaa iliyopita tulizungumzia kuhusiana na wana wa Israeli, Banu Israila, au kwa jina jingine kaumu Musa, wafuasi na jamaa wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, au ahlul kitab, watu waliopewa kitabu cha Taurat, au Yahudi, au kwa jina jingine wakifahamika kwa jina la Al-Yahudi. Na tukataja mukhtasar katika historia yao, na yote haya ni kwa sababu tunataka tuzungumzie suala la Al-Masjid Al-Aqsa, msikiti mtakatifu wa Aqsa ulioko Filistini, na namna Mayahudi wanavyofanya uharibifu katika nyumba hii tukufu ya Allah Jalla wa Ala, na kufanya vitendo vya uonevu, ukandamizaji na dhulma dhidi ya Waislamu wanaoishi katika ardhi hii takatifu. Tumeeleza historia ya wana wa Israeli ambao asili yao ni watoto au kizazi cha Nabiullahi Yaqub, kwa sababu Israeli ni Yaqub. Kwa hiyo ikisema Banu Israila, yani wana wa Israeli, Israeli ni Yaqub, ni kile kizazi kilichozalikana kutokana na yeye ambaye ni Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Tukaeleza namna walipotoka katika ardhi yao na nchi yao huko kwenye majangwa ya Filistini na kuingia katika nchi ya Misri, maisha walioishi, udhalili walioupata kutoka kwa mafarao, faraina, mpaka alipotumilizwa kwao Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, na alipopewa amri ya kuwatoa wana wa Israeli Kwenye nchi ya Misri na kuwavusha katika bahari ili awapeleke katika ardhi hii takatifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya sura huyataja matukio ya wana wa Israeli kwa ujumla na sehemu nyingine anayafungua kama ilivyokuwa kawaida ya Qur'an. Katika suratul Baqara kuanzia aya ya 49 Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwakumbusha juu ya matukio haya. Wana wa Israeli waliokolewa wakavushwa kwenye bahari. Firaun na kaumu yake wakaingia baharini wakiwa wanawafukuza na kuwafuata wana wa Israeli ili wawakamate, wawaue au wawafanye watumwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaokoa wana wa Israeli, akamwangamiza Firaun, akamgharikisha yeye na jamaa zake, wakaghariki. Lakini wana wa Israeli baada ya kuokolewa walikuwa wana matukio mengi ya ajabu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwafahamu kwanza hawa tunaoita Mayahudi, ambao Qur'ani inaitwa kwa jina la Mayahudi au Banu Israila na majina mengine nilitangulia kuyataja, ni watu wa aina gani? Lakini pia tutakuja kuzungumzia katika hutuba nyingine maisha yao walipokuwa wakiishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mambo waliokuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu kwa ujumla, na tahadhari na maelekezo ya Qur'an inavyotuelekeza namna ya kutaamali na watu hawa. Hayo yote yana mafunzo ndani yake. Lakini turudi katika historia yao ya zamani kabla ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni wakati wa Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam. Allah katika suratu Al-Baqara kwenye aya ya 49 anawakumbusha Waislamu na anawakumbusha wana wa Israeli aliposema, wa idh najaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al 'adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'adhim. Kumbukeni wakati alipowaokoa nyinyi Mola wenu kutokana na mikono ya jamaa wa Firaun, jamaa wa Firaun ambao walikuwa wakiwapa nyinyi, wakiwaadhibu nyinyi kwa adhabu kali, walikuwa wakiwachinja watoto wenu wa kiume na wakiwabakisha hai watoto wenu wa kike. Hakika kuna katika hayo mtihani kutoka kwa Mola wenu, tena mtihani ulio mkubwa, kuchinjiwa mwanao, mtoto wako wa kiume akamatwa achinjwa bila sababu yoyote ya msingi, uonevu, ni mtihani mkubwa sana. Allah aliwapa mtihani huo. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh faraqna bikumul bahr, na kumbukeni tulipoipasua kwa ajili yenu nyinyi bahari. Haijawahi kutokea kwamba bahari yapasuliwa watu wapita, kisha baadaye bahari yafunga. Jambo hili mmefanyiwa nyinyi tu. Wa idh faraqna bikumul bahra faanjaynakum wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun. Na kumbukeni wakati tulipoipasua kwa sababu yenu nyinyi bahari, wakati tulipoipasua bahari kwa sababu yenu, wa aghraqna ala fir'aun, na tukawaangamiza jamaa wa Firaun, wa antum tanzurun, na hali ya kuwa nyinyi mnatazama, mnawaona kwamba yule fulani na yule ni fulani, yule ni Harun na yule ni Firaun na yule ni fulani, wale wanakufa wanaghariki. Allah amewafanyia ihsani hiyo. Lakini pia akasema, wa idh wa'adna Musa 40 laila, na kumbukeni wakati tulipompa miadi Nabiullahi Musa kwa mwenye siku 40, kwamba wewe tulia na ufunge ufanye ibada kwa siku 40, kisha njoo uje ukutane na sisi, uongee na sisi. Hapa amelitaja kwa ufupi tukio hili na tutalieleza insha Allah baada ya kusoma aya hizi. Kumbukeni wakati tulipompa ahadi Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, mtume wenu, katika siku 40, thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, kisha nyinyi mkamfanya ndama kuwa ndiye Mungu, mkamwabudu baada ya Musa kuondoka, wa antum dhalimun, na hali ya kuwa nyinyi ni madhalimu.
Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipoondoka tu amekwenda kwenye miqati kukutana na Mola wake, wao huko nyuma wakafanya tukio moja baya sana la kumwabudu ndama, wakidai kwamba ni Mungu. Thumma afauna ankum, kisha tukawasamehe nyinyi, min ba'di dhalika, baada ya hayo yote, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru, au huenda nyinyi mkashukuru mkawa na shukurani. Allah anakumbusha pia, wa idh ataina Musa alkitaba wal furqan, nakumbukeni tulipompa Musa kitabu Taurat na upambanuzi, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Anazikumbusha neema za Allah na wao namna walivyozipokea neema zile. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Musa liqaumihi, nakumbuka wakati aliposema Musa kuwaambia jamaa zake wana wa Israeli, ya qaum, enyi qaumi yangu, enyi jamaa zangu, innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl, kwa hakika nyinyi mmezidhulumu nafsi zenu pale mlipomfanya ndama kuwa ni Mungu wa kuabudiwa. Biittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum, basi tubieni kwa Mola wenu mrejee kwake. Faqtulu anfusakum, toba yenyewe ni kwamba muziue nafsi zenu, mwatakiwa mjiue wenyewe. Dhalikum, kufanya hivyo, khairun lakum inda bari'ikum, ndiyo bora kwenu nyinyi na ni kheri kufanya hivyo mbele za Mola wenu. Fataba alaikum, yeye atawakubalieni toba. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kukubali toba, mwenye huruma. Wale walioambiwa wana wa Israeli, wale walioshiriki katika jambo lile na wale waliokaa kimya, wote hawa wameshika mavisu na mapanga, hawa wamekaa chini na wengine wamesimama usiku wa giza wanapigana mapanga. Jiueni wenyewe, ili hiyo ndio toba yenu. Walipewa jambo gumu kabisa. Sisi toba yetu ni wewe ujifungie tu mahali pako, umlilie Mola wako kwa ulioyafanya na madhambi uliyoyafanya. Allah ni Ghafurur Rahim na ni Tawwabur Rahim. Lakini wao walipewa tauba ili wakubaliwe tauba, wajiue, wauane, wakatani mapango, wapigane wenyewe kwa wenyewe, na wakafanya hivyo, na wengi katika wao walikufa. Lakini Allah anawakumbusha haya pia, anawakumbusha idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, nakumbukeni mliposema kumwambia Musa, ewe Musa, sisi hatutakuamini wewe mpaka tumuone Allah dhahiri shahiri, wazi wazi. Watuambia kuna muabudiwa wa haki Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatukubali jambo hilo mpaka tumuone huyo Mungu mwenyewe, yuko wapi, yukoje? Wakaweka sharti hilo, fa akhadhatkum as-sa'iqa, ukawaadhibu, ukawapiga nyinyi ukelele wa radi, moto wa radi ukawapiga nyinyi, ukawashambulia. Wa antum tanzurun, na hali ya kuwa nyinyi mnatazama. Ukaja ukelele mkali wa radi ukawapiga wale, wakazimia, wakaanguka chini au wakafariki. Thumma ba'athnakum, kisha tukawafufua nyinyi, min ba'di mautikum, baada ya kufa kwenu, la'allakum tashkurun, ili mshukuru, muwe na shukurani. Wadhallalna alaykum alghamam, na tuliwafunika juu yenu na kiwingu, jua kali, lakini tukawafunika wingu juu yenu. Wa anzalna alaykum almanna wassalwa, na tukateremsha juu yenu manna na salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, tukawaambia kuleni katika vyakula vizuri katika vile tulivyowapa, tulivyoruzuku. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, na sisi hatukuwa dhulumu wao, lakini wao wenyewe walikuwa wakizidhulumu nafsi zao. Allah akaendelea kutaja neema alizowaneemesha, akawatajia neema mbalimbali. Aya zinaendelea zikitaja neema alizowaneemesha wana wa Israeli mpaka wa idh istasqa Musa liqaumihi, nakumbuka alipoomba manyeshelezo Musa kwa ajili ya jamaa zake, ya Rabbi, hatuna maji ya kunywa, twaomba utupe maji ya kunywa. Faqulna idrib bi'asaka alhajar, tukamwambia piga kwa hiyo fimbo yako, piga kwenye jiwe. Fanfajarat minhu 12 aina, zikapasuka katika jiwe lile milizamu 12, yani chemchemu 12 zikatokea pale. Wakaambiwa kulu washrabu min rizqillah, Kuleni na kunyweni katika riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia akawakumbusha jambo jingine katika aya inayofuata, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, mliposema, kumbukeni mliposema kumwambia Musa, ewe Musa, sisi hatuwezi kuvumilia kula chakula cha aina moja tu, manna na salwa kila siku, chakula bure safi kutoka mbinguni Allah amewaletea wao, lakini wana kila siku hiki bwana, wakaagizia waletewe maharage, dengu na vitu vingine kama Qur'ani inavyoeleza. Alhasil, Bani Israila wamefanya vituko vikubwa kumfanyia Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, na Nabii Musa alifanya uvumilivu kwa wao. Lakini katika matukio ya ajabu na makubwa kabisa ya kushangaza ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapambanua kwenye kitabu chake Al-Qur'an katika suratu Taha na sura nyinginezo kama suratul A'raf. Nalo ni tukio la wao kutengeneza ndama na wakamwabudu ndama yule. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea kipindi Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam aende kukutana na yeye huko kwenye Jabal Tur, amepewa siku 40. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipofikisha siku 30 akatangulia akaenda kwenye miqati, akafanya haraka jamaa zake akawaacha nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza Musa, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, ni jambo gani limekufanya haraka wewe ukawaacha jamaa zako ewe Musa? Kitu gani kimekufanya wewe uje kwa haraka ukawaacha jamaa zako? Qala hum ulai ala athari, akasema hawa wako nyuma yangu wananifuata mimi. Waajiltu ilayka rabbi litarda, na nimefanya haraka kuja kwako ewe Mola wangu ili uniridhie. Qala fa inna qad fatanna qaumak, akasema Allah, hakika sisi tumewapa mtihani jamaa zako. Min ba'dik, baada ya kuondoka wewe. Fa adallahum as-Samiri, na Samiri ameshawapoteza. Wewe ulipoondoka kwa haraka hiyo, huku nyuma kuna mtu anaitwa Samiri ameshawapoteza jamaa zako. Farajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa, akarudi Musa alayhi salatu wassalam kwa jamaa zake hali ya kuwa ni mwenye kughadhibika na hali ya kuwa ni mwenye huzuni, amejawa na huzuni. Qala ya qaum, akasema Musa kuambia wana wa Israeli, enyi jamaa zangu, alam yaidkum rabbukum wa'dan hasana, je, hajawapa ahadi nzuri Mola wenu? Je, hakuwapa Mola wenu ahadi iliyo nzuri kwamba atawaletea Taurati, atawapa ahadi nyingi tu amewapa, hakuwapeni ahadi iliyo nzuri? Afaqala alaykumul ahd, je, wakati na zama zimerefuka kwenu kiasi ambacho mmeamua kufanya hivi? Am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum, au mmekusudia iwashukie juu yenu ghadab, ziwashukie juu yenu ghadab na makasiriko kutoka kwa Mola wenu? Fa akhlaftum maw'idi, kwa sababu hiyo mkakhalifu ahadi yangu. Qalu ma akhlafna maw'idaka bimalkina walakinna hummilna awzaran min zinati alqaum, wakasema hatukukhalifu ahadi yako sisi kwa uwezo wetu sisi na kwa utashi wetu sisi, lakini sisi tulibebeshwa mizigo ya jamaa wa Firauni katika vipambo vya watu wa Firauni. Kaumu Firauni walipoangamizwa na kugharikishwa, zile mali walizokuwa nazo, dhahabu na vinginevyo vyote walirithishwa wana wa Israeli, wakawa wamebeba mirundu ya madhahabu na thamani, vitu vya thamani vya aina mbalimbali. Kwa wamevibeba wao, ni mali yao. Sasa walibeba, lakini walichukua kwa dhulma, na pia wengine wanasema walichukua kwa sababu ni ghanima, na Bani Israila hawali ghanima, hawakuhalalishiwa wao. Kwa hiyo ilikuwa ni auzar, ni mizigo ya madhambi. Kwa hiyo wakaona kurahisisha hili jambo ni kuiingiza mizigo hii, kuitia mizigo hii, mapambo haya katika moto, viungue vitu hivi. Kwa hiyo wanasema walakinna humilna awzaran min zinati alqaum, lakini sisi tulibebeshwa mizigo katika mapambo ya jamaa ya Firaun. Faqadhafnaha, Tukaitupa katika moto, tukaitupa katika shimo la moto. Wakadhalika alqa Samiri, na kama hivyo pia alitupa Samiri. Alitupa nini? Wanawachuoni wanaeleza kwamba kile alichokieleza hapo nyuma baada ya kuulizwa na Musa, tutakiona kitu gani alichokitupa yeye. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa akhraja lahum ijlan, akawatolea wao ndama. Yale mapambo yalipochomwa ikageuka, akatengeneza dhahabu ile, akaifinyanga vizuri, akaitengeneza katika sura ya ndama ambaye ni jasadan, kiwiliwili ambacho lahu khuwar, kina mungurumo kama vile wa ndama. Kikipigwa na upepo, kuna kauli katika wanawachuoni wanasema namna kilivyokaa, kikipigwa na upepo kinaunguruma, kinalia kama anavyolia ng'ombe. Lahu khuwar. Na wengine katika wanawachuoni wanasema alikuwa ni lahmun wa damu, na alikuwa ni ijl alhaqiqi, alijlu alhaqiqi, ndama hasa, akawa analia kama anavyolia ndama wa kihakika, ametengenezwa na As-Samiri. Faqalu, wakasema Samiri na watu wake wale walitengeneza ndama, wakasema kuwaambia wengine katika wana wa Israeli, hadha ilahukum wa ilahu Musa, huyu mnayemuona hapa ndiye huyo Mungu wenu na ndiye Mungu wake Nabiullahi Musa. Fanasi, dhamiri inarudi katika sehemu mbili. Kuna wanaosema kwamba dhamiri yarudi kwa Musa, Musa alisahau kwamba huyu ndiye Mungu wenu, kenda mbali huko. Wengine wanasema aliyesahau hapa ni As-Samiri, dhamiri inarudi kwake. Afala yarawna, Allah anabatilisha jambo lao hili, anasema afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawla, hivi hawaoni hawa wana wa Israeli kwamba huyo ndama hawezi kujibu kwa wao kauli yoyote, wakimsemesha hawezi kuwajibu. Wala yamliku lahum dharran wala naf'a, wala hamiliki kwao dhara lolote, madhara yoyote wala manfaa yoyote. Vipi watamfanya huyu kuwa ni Mungu? Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea sema, walaqad qala lahum Harun min qablu, na alishawaambia Nabiullahi Harun kabla ya kurudi Musa, ya qaum, enyi jamaa zangu, innama kutintum bih, hakika hapana vingine, nyinyi mmefitiniwa kwa huyo ndama. Wa inna rabbakumur rahman, na hakika mola wenu hasa ni Arrahman, mwingi wa rehma. Fattabi'uni wa ati'u amri, nifuateni mimi na mzitii amri zangu. Qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilayna Musa, wakasema tutaendelea kuwa ni wenye kumwabudu huyu ndama mpaka atakaporudi kwetu sisi Musa. Qala ya Harun, aliporudi Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, akamkamata ndugu yake Harun, kaka yake Harun, akamwambia eh Harun, ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa'asaita amri, ewe Harun, ni kitu gani kilichokuzuia wewe pale ulipowaona hawa wana wa Israeli kuwa wamepotea? Kitu gani kimekuzuia wewe usinifuate? Je, umeasi amri yangu? Qala ya ibna umm, akasema Harun, ewe mtoto wa mama yangu, ndugu yangu wewe, la ta'khudh bilihyati wala birasi, usizikamate ndevu zangu, usishike ndevu zangu wala usinishike kichwa changu. Kwa sababu katika nyingine akakamata kichwa cha ndugu yake, yajuruhu ilayhi, anamvuta kwake, anamwambia usinishike ndevu zangu wala kichwa changu. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani israila wa lam tarqub qawli, hakika mimi niliyechelea, niliogopea usije ukasema kwamba wewe Harun ndiye uliyefarikisha ukawagawa wana wa Israeli na ukawa hukulichunga neno langu. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam akatambua hilo, akamwachia ndugu yake, akamwelekea Samiri. Qal, akasema Musa, fama khatbuka ya Samiri, ni lipi jambo lako wewe Samiri? Kwa nini umefanya namna hii? Kwa nini umewapoteza jamaa zangu? Na kitu gani kilichokuvutia ufanye jambo hili? Qala basurtu bima lam yabsuru bih, Samiri akasema nimeyaona mimi yale ambayo wao hawakuyaona. Faqabattu qabdatan min athari rasul, nikachukua fumba katika nyayo za mnyama wa mjumbe ambaye ni Jibril.
Wakati Jibrili yuko juu ya farasi wake, mimi pale nilipokanyaga farasi wake nikachukua lile fumba lililokuwa katika kwato la mnyama yule, nikachukua sehemu katika sehemu ile, faqabadtu qabdatan, nikachukua fumba min athari rasul, katika alama na athari za mnyama wa farasi wa Jibril. Fanabadhtuha, lile qabdha, fumba lile nikalitupa katika moto. Fakadhalika sawalat li nafsi, hivyo ndivyo ilivyonipambia mimi nafsi yangu. Wana wachuoni wana maelezo hapa tutayasoma insha Allah. Qala fadhhab, Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam akamwambia yule Samiri, ondoka. Fadhhab, ondoka. Fa inna laka fil hayat, hakika utakuwa una wewe katika haya maisha, an taqul, utakuwa unasema kuwaambia watu, la misas, msiniguse. Wa inna laka, na hakika wewe utakuwa una wewe mau'idan lan yukhlafa, kiaga au ahadi ambayo haitakhalifiwa, itatekelezwa tu. Wanzur ila ilahi alladhi dhalta alayhi akifa, na mtazame Mola wako Mungu wako ambaye wewe ulikuwa ni mwenye kumwabudu. Lanuharriqannahu, wallahi tutamchoma kwa moto. Thumma lanansifannahu fi yammi nasfa, kisha tutampeperusha sisi katika bahari kumpeperusha. Innama ilahukum Allah, hakika hapana vingine Mola wenu na muabudiwa wenu wa haki nyinyi ni Allah alladhi la ilaha illa hu, ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, amekienea Mola wangu kila kitu kwa ilmu. Kadhia yake ikawa imeishia hapa, lakini wana wa Israeli waliabudu ndama, wakamsahau Mola aliyewavusha katika ile bahari. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-A'raf anasema, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya wa kadhalika najzi al-muftarin. Anasema Allah subhanahu, hakika wale ambao walimfanya ndama kuwa ni Mungu itawapata wao ghadhab kutoka kwa Mola wao na yatawapata wao madhila katika uhai wa ulimwengu. Lazima watakuwa madhalili hapa duniani, na kama hivyo tunawalipa wenye kuzusha, wenye kuzua uongo. Na haya ni malipo ya kila muftari, sio wale walioabudu ijli peke yao. Wakadhalika najzi almuftarin, na kama hivyo tunawalipa wenye kuzua urongo. Al-Imam Ibn Juzay katika tafsiri yake rahimahullahu ta'ala anaelezea lile tukio alilofanya Samiri. Kwanza kuhusiana nani Samiri, wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na mtu huyu ni nani. Kuna akwali tofauti tofauti juu ya As-Samiri. Kuna ambao wanasema ni rajulun min bani Israila, kwamba na yeye alikuwa ni mtu katika wana wa Israeli. Hii ni kauli. Wengine wanasema lam yakun minhum, hakuwa katika wana wa Israeli, ni mtu mwingine tu. Waqad ikhtulifa fi ismihi wa fi sababi tasmiyatihi as-Samiri, na pamekhtalifiana baina ya wanawachuoni katika kuhusu jina lake na kadhalika kuhusu sababu ya kuitwa yeye Samiri. Kisha anasema wadhukirat fi nash'atihi qissa, na pametajwa kuhusiana kukua kwake kisa. Yani kuna akwali nyingi tu, lakini al-Imam al-Qasimi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake anasema waqad qala bidhann man idda'a tasmiyatahu au hawala ta'yinahu, atakuwa amezungumza kwa kudhani tu, amezungumza kwa dhana yule anayedai kulitaja jina lake. Wengine wanasema huyo aitwa Harun, wengine aitwa kadha na kadhalika. Atakuwa amezungumza kwa dhanni yule aliyetoa jitihada za kutaka kumuainisha ni nani huyu na alikuwaje na wasifu wake ukoje. Haya ni mambo yapo kwenye vitabu vya tafsiri, utayakuta watu wanahawili kutoa maelezo, lakini maelezo haya yanaonyesha kwamba hakuna nas. Man huwa Samiri, ni nani Samiri na anatokea wapi na ilikuwaje, habari yake kwa ujumla kama hivi ilivyoelezwa katika Al-Qur'an. Ibn Juzai rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipokuwa akielezea neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, faqabadtu qabdatan min athari rasul, Akasema kana Samiri qad raa Jibril alayhi salam, huyu Samiri alimuona Jibril alayhi salam, fa akhadha min wat'i farasihi qabdatan min turab, akachukua katika kule kukanyaga farasi wake fumba la mchanga. Wa alqa Allahu fi nafsi, Allah akaingiza katika nafsi yake annahu idha ja'alahu ala shay'in muwatin sara hayawana, kwamba mchanga huu akiuweka kwenye kitu kilichokuwa mfu, basi kitu hicho kitabadilika kitakuwa na uhai. Fa alqaha ala al-ijl, akautupa mchanga ule au fumba lile kwa yule ndama. Fathara al-ijlu, akalia yule ndama, ay saha siyaha al-ujul, akalia kama vile anavyolia ndama. Falmaana annahum qalu alqaina al-huliya fi al-hufra, maana ni kwamba wao wamesema sisi tulitupa, tuliviweka vipambo katika shimo. Fa alqa as-Samiri qabdata at-turab, na Samiri naye akatupa pale fumba la mchanga. Wanawachuoni wamekhtalifiana kwamba je, huyu ni ndama wa hakika kwa maana bilahmi wa dam, au suratuhu suratu al-ijl wa laysa bi'ijl. Aqwali katika ahli al-ilm. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika Majmuu al-Fatawa anasema laysa al-murad min al-ijl anna lahu badanan mithla badan al-adamiyyin wala badanan ka abdani al-baqar. Muradi hayakuwa makusudio kwamba ya ndama kwamba ni kiwiliwili mfano wa viwiliwili vya wanadamu, au kwamba alikuwa na kiwiliwili kama kiwiliwili cha ng'ombe. Fa innal ijla lam yakun kadhalik, huyo ndama wa Bani Israili hakuwa hivyo. Akaendelea baka katika kusema wal maqsudu anna ma akhrajahu kana jasadan musmata, kwamba yule aliyemtoa As-Samiri kilikuwa ni kiwiliwili ambacho hakina roho, hakina uwazi, la ruha fihi, hakuna roho ndani yake, hatta tabayyana naqsuhu wa annahu kana masluba alhayat wal haraka. Huu ni msimamo wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Al-Imam Ash-Shanqiti rahimahullah ta'ala katika Adwa'ul Bayan fi idahi al-Quran bil-Quran, yeye anaona tofauti, anasema qala ba'd al-ulama, wamesema baadhi wanachuoni, ja'ala Allahu biqudratihi dhalika al-huliyya al-masugha jasadan min lahmin wa dam. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa uwezo wake, ameyajalia yale mapambo yaliyochukuliwa katika zile dhahabu, amejalia kuwa ni kiwiliwili cha nyama na damu. Wa hadha huwa dhahiru qawlihi ijlan jasada. Wa qala ba'd al-ulama lam takun tilka as-suratu lahman wala dama, na wamesema baadhi ya wanawachuoni kiwiliwili hicho hakikuwa ni sura, hakikuwa ni nyama wala damu. Walakin idha dakhalat fiha ar-rihu sawatat, lakini kilikuwa kiwiliwili hiki kinapoingia ndani yake, unapoingia ndani yake upepo unatoa sauti, kakhawari alijli, kama vile kutoa sauti ndama. Kisha anasema wal awwal, na ile kauli ya kwanza ya kwamba ilikuwa ni lahmun wa damu, asema aqrabu li dhahiri al-aya, ndiyo iliyokuwa karibu zaidi katika maana, katika usawa, kwa sababu ya dhahiri ya aya. Wallahu ta'ala qadirun an yaj'ala aljamada lahman wa dama, na Allah ni mwenye kuweza kukifanya kitu ambacho ni jamad, kisichokuwa na roho, kisichokuwa na uhai wa dhahir, kukifanya kuwa ni chenye nyama na damu. Haya ni maelezo ya al-Imam Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala. Vile itakavyokuwa alikuwa ni ndama wa hakika, ana nyama na damu, au ilikuwa ni sanamu tu, hiyo haidhuru. Lakini wana wa Israeli walimwabudu huyo ndama. Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam alipowauliza sababu ya wao kufanya kitendo hiki, angalia udhuru wao waliotoa. Ibn Kathir pia amelitaja hili kwenye kauli yake, ma akhlafna maw'idaka bimalkina walakinna humilna awzaran min zinati alqawm. Katika kauli hii Ibn Kathir akasema wahasilu ma'tadharahu haula'i aljahala, na natija ya kile ambacho wamekitolea udhuru hawa wajinga, annahum tawarra'u an zinati alqibti, kwamba wao walijisikia kujichunga, waliona wajichunge kuacha mapambo ya wale wa Kipti, Maejipti wale wa Misri. Kuona kwamba Hizi mali za watu tutazibeba mpaka wapi? Kwa hiyo hii dhulma tunaifanya. Wakaona kwamba wajiepushe na vitu hivi na mizigo hii, faalqauha anhu, wakaamua kuitupa, kuiepusha na wao. Lakini waabadu alijla, na baada ya hapo wakaabudu ngamia, wakaabudu ndama. Anasema fatawarra'u 'anil haqiri wa fa'alu al-amra al-kabir, wakajichunga kuacha jambo duni kabisa kwamba eti wamedhulumu mali za watu, lakini baadaye wakafanya jambo kubwa la kumwabudu ndama, nayo ni shirki billah. Kwa hiyo wale wana wa Israeli walikuwa katika hali hiyo na Nabii wao Musa alayhi salatu wassalam, na walimtaabisha kweli kweli. Nasallallahu ta'ala al-afiyata wassalam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، wana wa Israeli kwa hakika historia yao ni chafu, historia yao ni mbaya. Miongoni mwa yale yanaonyesha ubaya wa historia yao ni kuwa hawana shukurani, pamoja na neema nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha wao, kama tulivyozisoma katika neema hizi katika Al-Qur'an kuanzia aya 49 ya Suratul Baqara. Allah amezitaja neema mbalimbali, lakini walikuwa wakizikufuru wao. Katika jambo jingine kubwa kabisa walilofanya ambalo ni baya, na hili ndio jambo la mwisho katika maelezo yetu haya, pamoja na kwamba kuna mambo mengi waliyafanya na yanataka upambanuzi, watu wengi hawayajui. Aya zimekuja sehemu tofauti tofauti na watu wengi hawana uwezo wa kuziunganisha ili wakapata matukio ya sawa sawa yanayoelezea kuhusiana na watu hao. Lakini kutokana na wakati tutataja tukio moja kubwa. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipowavusha wana wa Israeli wakafanya walioyafanya yote, lakini aliwakumbusha jambo moja. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ya qaumi udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Hii ni habari yao ametaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Maida. Anasema, kumbuka ewe Muhammad wakati aliposema Musa kuwaambia wana wa Israeli jamaa zake, enyi jamaa zangu nyinyi, ikumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojalia katika kizazi chenu nyinyi kuwa kuna mitume. Ameweka mitume katika vizazi vyenu, na katika vizazi vyenu pia ameweka wafalme. Kuna katika nyinyi ambao ni wafalme na kuna ambao wamechanganyiwa utume na ufalme, kama vile Nabiullah Suleiman, kama vile baba yake Daud. Nabiullah Suleiman na baba yake Daud, Daud na mwanawe Suleiman, wote walikuwa ni mitume wa Allah na walikuwa ni wafalme.
Kumbukeni neema hii. Ya qaum, enyi jamaa zangu, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, iingieni hii ardhi takatifu ambayo Allah amewatunukieni nyinyi. Baadhi ya wanachuoni na tafsiri kataba kwa maana ya ahdakum ila ahda ilaykum, amewatunukieni nyinyi akawapa hadia. Wengine wanasema amewafaradhishia juu yenu. Kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum, msigeuke nyuma ya migongo yenu, fatanqalibu khasirin, kwa sababu mtageuka mtarudi nyuma hali ya kuwa ni wenye kula hasara. Walisema nini? Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin, ewe Musa, kuna katika ardhi hiyo watu majababira, watu wakubwa wasusuavu. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, na sisi hatutaingia katika ardhi hiyo mpaka watoke katika nchi hiyo. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, wakitoka sisi tutaingia. Waligoma wakasema sisi hatuingii katika ardhi hii takatifu. Wanawachuoni wasema katika ardhi ile kulikuwa kuna watu wa kabila la Amalik, nao walikuwa ni watu wenye maumbo makubwa, wakitajwa hao kina Uju bin Unuq na hadithi za uongo, lakini watu walikuwa wakubwa kwani walikuwa Amalika pale, na wao maumbo yao ni madogo, lakini kuna stori na habari nyingi za uongo zinatajwa katika matukio haya. Alhasil ni kwamba wakagoma kuingia. Qala rajulan, wakasema watu wawili, wanawachuoni wa tafsiri wanamtaja kwamba ni Yusha bin Nun na Kalib. Hawa walikuwa ni waumini wa kweli kabisa katika wanafunzi wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Qala rajulan min alladhina yakhafun, wakasema watu wawili miongoni mwa wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rajulan min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima, Allah amewaneemesha juu yao. Waliwaambia jamaa zao, udkhulu alayhim albab, msibishe nyinyi, ingieni, waingilieni watu hao mpaka kwenye mlango. Mkifika pale kwenye mlango, Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru dhidi yao. Udkhulu alayhim albab fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, mkiingia nyinyi hakika ni wenye kushinda. Wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Allah peke yake mtegemee, mumtegemee Allah peke yake. In kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni wenye kumwamini Allah kwa ukweli kabisa. Wakaleta ujeuri zaidi, qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila, ewe Musa, sisi hatutaingia katika nchi hiyo muda wa kuwa hao wamo katika nchi hiyo. Nenda wewe na Mola wako mkapigane. Inna hahuna qa'idun, sisi tuko hapa tumekaa tuwasubiri, mkishinda tutakuja sisi. Jeuri ya hali ya juu. Musa, nenda na Mola wako mkapigane, sisi tuwasubiri hapa. Ah, mnatupa tabu bwana, nenda nenda, sisi hatuingii. Fa yakhruju minha fa inna dakhilun, wanasema hivyo, lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa yakhruju minha fa inna dakhilun. Wakaapa jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Nabiullah Musa, anasema Allah kuhusu Nabiullah Musa. Nabiullah Musa akashtakia kwa Mola wake, ya Rabbi, tenganisha baina yangu mimi na ndugu zangu, nitenganishe na hao watu waovu. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, ewe Allah, mimi siwezi kuimiliki, siimiliki isipokuwa nafsi yangu na nafsi ya kaka yangu Harun. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, tenganisha baina yetu sisi na hao watu waovu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu akasema, ardhi hiyo hawataiona, fa innaha muharramatun alayhim, ardhi hiyo ni yenye kuharamishwa juu yao. Ana wakfu hapa, ukisimama hapa hutakiwi kusimama mbele yake. 40 sanatan yatihuna fil ardh, miaka 40 watakuwa wanatangatanga katika nchi, wanakwenda huku wanakwenda huku, wanahangaika katika wakati wa tii. Au fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan, simama hapo, hakika ardhi hiyo ni yenye kuharamishwa juu yao kwa miaka 40. Yatihuna fil ardh fala ta'sa ala alqawmi alfasiqin, watakuwa wanatangatanga katika nchi, basi usiwakatie tamaa watu mafasiki. Wakapigwa na maradhi haya ya tihi katika ardhi, na katika kipindi hicho alifariki Harun kabla yake, na baadaye akafariki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam katika wakati wa tihi. Alifariki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, lakini alitangulia Harun kwanza, kisha akafariki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Nabiullahi Musa hakuingia katika al-ardhi al-muqaddasa. Wana wa Israeli wakahangaika, Baada ya muda waliingia katika nchi ile wakiongozwa na nabii wao alikuja baada ya Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, Joshua mwana wa Nuni, kama wanamuita Yusha bin Nun. Huyu alikuwa ni nabii wa Bani Israili, ndiye aliyewaingiza katika nchi ile. Wana wa Israeli wakawa wanatawala, wanaishi katika nchi ile takatifu, wameishi kwenye vipindi vitatu tofauti. Kuna ahdu al-qada au ahdu al-qudat, na kuna ahdu al-muluk, ikaja ahdu al-inqisam. Hizi tutakuja kutolea maelezo inshallah kwa ufupi katika hutuba nyingine, ambapo tutakuja kueleza sasa ilikuwaje ikaambiwa ardhi hii ni ya wana wa Israeli au ardhi hii ni Waarabu au Wafilistini waliokuwepo katika nchi ya Palestine na haiwahusu Mayahudi. Lakini pia tutakuja kueleza insha Allah hila zao na vitimbi vyao na khiana zao, urongo na mambo mbalimbali mabaya ambayo walikuja kuyafanya wana wa Israeli dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi namna Qur'ani inavyotuelekeza namna gani tutaamiliana na hawa Mayahudi ambao historia yao iko hivi, na vipi tutashinda dhidi yao, na tukiwaje sisi tutaendelea kuwa katika hali ya udhalili. Kwa hiyo haya yote ni katika mafunzo ambayo tunayapata kuhusiana na visa vya watu hawa. Habari zao zimeelezwa kwenye Qur'ani kwa urefu, na vikao viwili vitatu au hutuba mbili tatu hazitoshelezi, na ndio maana tunalazimika kurefusha hutuba kwa namna fulani ili tupate japokuwa lamha katika taarikhi yao. Kwa hiyo tufahamu kwamba wana wa Israeli tarehe yao ni chafu, hawajamridhisha yoyote katika nabii miongoni mwa anbiya Allah, bali walifikia hadi ya kuwaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao ndio waliomuua Nabiullah Zakaria na wao ndio waliomuua Nabiullah Yahya. Katika historia inaonyesha kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa anatakiwa na mfalme, mfalme ataka mwanamke fulani. Mama wa yule mfalme akamwambia, mahari ya binti yangu nataka kichwa cha Zakaria. Kweli akachinjwa Nabii Zakaria, ikatolewa mahari ili ampate yule binti. Laana ya kiasi gani hiki? Hawa ni wana wa Israeli wameyafanya haya ambayo hayajafanywa na yoyote katika ulimwengu. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma kfina sharra adh-dhalimin, Allahumma kfina sharra adh-dhalimin, Allahumma sallit adh-dhalimin bil-dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله عليه وسلم.